Kwa hiyo wewe kumbe ulikuwa unasubiria mimi niondoke ili mradi uingize wewe, si ndio?
Lakini Shadow mimi mbona aliniambia kuwa hajaoa?
Kwa hiyo wewe malaya mwenzio amekudanganya anaitwa Shadow eh? Sasa leo ndo nataka nikuoneshe kwa nini watu wanasema mume wa mtu ni sumu.
Naona leo umechomoka mapema. Vipi? Funguo umeiacha au upo nayo hapo? Vipi tena? Hebu nikabidhi funguo bwana. Unajua shughuli zetu hizi za ulinzi bwana, zinachosha sana. Usiku kucha unakesha. Kwa hiyo inapofika muda kama huu tunahitaji kupumzika. Nipe funguo nikapumzike bwana.
Kaka, subiri kwanza nikupange kidogo. Unajua kaka, mambo yetu haya ya vijana, unajua jana nililala na demu pale. Kwa hiyo mbaya zaidi sijamtoa mpaka sasa hivi bado. Kwa hiyo sasa sijui itakuwaje.
Hivi unajua Shadow ananikosea sana. Wewe unajua fika kwamba mimi nina familia. Na unavyoingiza mwanamke pale, watu hawawezi kujua kwamba wewe ni mwanamke wako. I imagine majirani wanaona sasa mwanamke anatoka mle ndani. Wewe huoni kama unaniletea picha mbaya mimi katika familia yangu? Sasa sikiliza. Hiki ulichokifanya ni kitu cha kipuuzi sana. Twende ukamtoe huyo malaya wako.
Lakini
Hebu tuelewane bwana. Twende ukamtoe huyo malaya wako, sije ukaniletea matatizo mimi. Nenda kamtoe. Mbona umetoka mwenyewe? Au ameshaondoka? Hebu nipishe. Wewe binti, hebu toka bwana, mimi nahitaji kupumzika. Naongea na wewe. Toka, mimi nahitaji kupumzika. Wewe mpuzi mwenzio yuko hapo nje anakusubiri. Alafu kumbe wewe unielewi wewe. Wewe si naongea na wewe. Bwana kama sielewi.
Shadow amekimbia. Ili jumba bovu hili.
Unamtolea nani mimacho? Siku zote mbio za sakafuni huishia ukingoni. Ushanikimbia sana, hapa ndo mwisho wake. Sasa unajua kilichonileta, naomba kodi yangu.
Mzee, mimi ndo kwanza sasa hivi nimepata kazi. Kwa hiyo nina uhakika na pesa yako. Baada ya mwezi mmoja tu mimi nitamalizana kabisa na ile swala, kodi yako yote nitakulipa.
Mwezi mmoja? Eh? Hivi uko serious kabisa wewe? Eh? Ushanipiga Kiswahili sana. Umenipiga soga mara nyingi. Yaani wewe kila siku kesho kesho kutwa, kesho kesho kutwa. Nisikilize. Mimi leo hapa sijakuja kupiga makelele. Kilichonileta hapa ni mambo haya mawili. Unipe kodi yangu niondoke kwa ustaarabu. Kama hauna pesa, nipe funguo yangu niondoke nayo. Ukipata pesa uje kufuata funguo.
Lakini mzee wangu, hivi ni vitu ambavyo tu unaweza ukanisikiliza na kunielewa. Mimi tayari nimeshakueleza. Basi nipe nafasi hata hizi siku mbili tatu nifanye mpango, labda naweza nikakopa hata mahali niweze kukulipa hiyo kodi yako. Lakini sio kwa kunifungia mlango, nitaishije?
Kumbe wewe unanichukulia mimi mpuuzi eh? Kukopa mahali gani? Umeshindwa kukopa siku zote uje kukopa leo? Sasa nisikilize. Sitaki maneno. Kama unashindwa kunikabidhi funguo kwa ridhaa yako, subiri nikuonyeshe.
Basi nitakukabidhi hiyo funguo.
Haraka. Kila siku nikija hata mambo kipumbavu. Hujanisaidia kujenga tofali, hujanisaidia chochote kile. Ole wako upige nyundo hapa na kufunga.